Lakini haswa baba siku moja alikuwa amelala, akasikia sauti zikicheka, yani zikicheka kwa mcheko ambao ulimshangaza. Yani sauti zikawa zinacheka ni kama zikicheka ha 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 ha. Sasa wakati yeye akasikia, akashtuka akatoka nje. Alipotoka nje anarudi ndani akasikia kishindo kikubwa sana kimevuma pale. Kesho yake asubuhi akatueleza kwamba hivi kwani kuna nini? Mbona sasa hivi nasikia mambo ya ajabu ajabu usiku? Ndipo akasema hebu tuwe tunafanya maombi usiku. Ndipo tukaanza kufanya maombi, lakini tukifanya maombi yule binti anakaa nje, muda mwingine hataki kuingia ndani. Hapo baba, mimi nikaona baba amekuwa ni mwepesi zaidi wa kuelewa, nikawa nimemueleza kuhusiana na huyo binti. Hapo mama alikuwa bado hajakaza sana kuamini, kwa sababu binti alikuwa na adabu sana na yeye, na anafanya vitu vingi ambavyo yeye alikuwa sisi yani anajitahidi kuonyesha juhudi kwa mama kuliko sisi na kuliko mimi. Afu mimi naonekana mbaya, napewa shutuma ambazo si zangu, napewa adhabu ambazo si zangu. Wakati mwingine anavunja vyombo, halafu anaenda kuchimbia sehemu fulani, akimwambia mama kwamba dada akavunja vyombo kaweka sehemu fulani, mama bila kufanya utafiti kwamba kweli kavunja, yeye anaagiza tu fimbo ananipiga. Basi mimi nikaendelea kusema Mungu, naomba tu nitetee kwa kweli, kwa sababu mimi nimechoka na huyu binti na baba ameshafahamu. Basi idhihirike na mama aelewe kwamba huyu anayemwazia kwamba ni mwema aelewe kwamba si mwema. Kwa hiyo kwa matukio hayo yalizidi zaidi, hata binti huyo akawa mama akapata ufahamu kwamba huyu binti sasa ananitisha. Akawa ametafuta, kuna kanisa lilikuwa jirani, akawa ameomba kwamba amemwagiza mdogo wangu aondoke naye ili aende akaombewe. Akawasindikiza wakaenda aende akaombewe huyo binti. Alipoenda kuombewa pale siku hiyo ilikuwa ni mkutano wa wachungaji wako watano. Walifanya maombi, na baada ya kufanya maombi, kumbe katikati yao kulikuwa na mchungaji ambaye alikuwa hayuko sawa sawa na Mungu. Yaani ana Mungu kidogo na mengineyo kidogo. Sasa yule binti kwa sababu yeye ana nguvu kubwa zaidi, alipoona hivyo akaenda kumng'ata mchungaji yule. Akamng'ata kile kipande cha nyama akakimeza, alivyo kitafuna akakimeza, na pale akawa amemng'ata kwenye mshipa wa damu, ananyonya damu. Ndipo walipoweza kumng'atua pale na kuanza kujihoji huyu binti ni binti wa namna gani. Mchungaji mwenyeji jioni tukiwa tupo nyumbani, tukasikia watu wamefika, wamebisha hodi, walivyokaribishwa wakaingia. Yule mchungaji akasema kwamba nimekuja kwa ajili ya binti huyu wa kwenu, maana alikuja mama mchungaji na wachungaji wengine. Leo kulikuwa na jambo 1 2 3, akatueleza kilichotokea kanisani, na hapo mchungaji akasema sasa naombeni mumpigie simu mama yake ili atoe ridhaa ya kwamba huyu binti aombewe au asiombewe, kwa sababu huyu binti akiombewa hatakuwa mwanadamu tena, atakuwa chatu. Sasa mama yake atoe ridhaa kwamba binti aombewe au asiombewe ili kusudi iwe huru. Basi ikaonekana kwamba apigiwe simu mjomba aliyetutafutia mama yake, aliyetutafutia binti huyo wa kazi, na akapigiwa simu. Mjomba alipopigiwa simu akasema kwamba yeye binti huyo alimuona anacheza na watoto wake pale nyumbani, kwa sababu bibi yake alikuwa amepanga pale jirani, na yeye alipata taarifa kwamba dada yake anatafuta mtu wa kazi. Kwa hiyo akamwambia kwamba kuna dada yangu anatafuta mtu wa kazi Dar es Salaam, na hapo bibi yake akasema sawa aende. Ndipo binti huyo aliweza kuja, lakini kwa muda huo hakujua kwamba yuko wapi. Hakujua yuko wapi, maana pale mtaani waliondoka. Sasa kwa namna hiyo ikawa imeshindikana namna ya kumfanyia maombi, maana tunatafuta namna ili aweze kurejea nyumbani kwao. Na binti yule akaniambia mimi, akanieleza, akasema kwamba wanasumbuka tu kumtafuta mama yangu, lakini mama yangu yupo Na mamangu mwenyewe si mtu wa kawaida, kwa sababu mimi mama yangu aliniagiza nikafanye kazi Mwanza, eneo moja inaitwa Sengerema, na kuna mama moja, ilikuwa ni nyumba ya mama mchungaji. Nilikuwa nina dhamira ya kwenda kuua watoto wake, lakini yule mama mchungaji akawa amegundua anachotaka kukifanya, na alipogundua akawa anaomba sana, na mimi siku hiyo akawa anataka anisafirishe kuelekea Tabora. Tulipofika stendi ya mabasi, na mama yangu akaja pale pale akamwambia, mama yangu akanichukua mimi, tukaondoka, tukaruka, tukafika mpaka kwetu. Kwa hiyo mama yangu mwenyewe sio hata mtu wa kawaida. Kwa hiyo hapo anajihangaisha bure kumtafuta mama yangu. Basi aliweza kuzungumza hivyo baadaye, na akawa akiongea maneno ya ajabu kwamba mama yake yeye si mtu wa kawaida, na yeye mwenyewe mama yake kwanza ana uwezo wa kupigana na mwanaume yoyote na ana nguvu za ajabu, hapigwi na mwanaume yoyote. Na mimi nikawa namueleza kwamba sema basi mama yako yuko wapi. Akawa anasema siwezi kusema, nitakapotaka ndipo nitasema. Na mama huku na baba walikuwa wanajitafuta sasa nauli ili kumsafirisha. Hapo kikawa imezuka hali kubwa ambayo ilisababisha wateja wa kwenye mgahawa mama kupungua kwa kasi, na baba wakati wakaachishwa kazi ghafla. Kwa hiyo wateja wakawa wanaogopa yule binti kuja pale kula chakula, vyakula vikipikwa haviliwi, hela, wateja wakawa wamefungwa. Yaani hata kama akitafuta hela kwa ajili ya kumkopa mtu ili kusudi kumsafirisha binti, ilikuwa ni changamoto. Pesa kila mtu hana, kila mtu anasema kwamba nitakupatia, akitaka apatie pesa, yanatokea matatizo. Ilimradi yule binti akawa anasema mimi siondoki hapa, yani hamtapata hela, haitapatikana hela mpaka anachokitaka kifanyike. Na wakati mwingine tulikuwa tukilala mimi naota ndoto kwamba yule binti anakuja na kisu. Like nikishtuka hivi kutoka kwenye ndoto na angalia kwa macho hii ya nyama namuona yuko na kisu kweli mbele yangu. Na baba akafikia akasema muwe mnaficha visu, wakati mwingine akawa anakuja na vijiko. Ikafikia nikasema kwamba basi aachwe tu, visifichwe vitu vyovyote, kwa sababu haswa alikuwa ananifuata mimi, anichome mimi. Lakini Mungu alikuwa akinitetea pamoja na yeye alikuwa humo, lakini pamoja na yote Mungu akawa ananitetea. Lakini mimi nikasema kwamba haiwezekani, nitatafuta kila namna ili kusudi aweze kuombewa huyu binti au ifanyike mwafaka wa hili swala, itakuwa ni hivi mpaka lini? Ndipo nikawasiliana na mchungaji mmoja yupo Kibaha, ni Kibamba. Siku hiyo wakapiga simu akasema kwamba atakuja tuje tumuombee, ambapo huyo mchungaji kama kwenye kitabu humo ni nimeorodhesha na ambaye ni shahidi wa mambo hayo kabisa, kwa sababu yeye alijionea hali halisi kabisa ya huyo binti. Basi mimi nikaambia mchungaji, walipo nipigia simu mimi kwa asili, tukiwa tumeongea mimi na wao, yule binti huku nyumbani aliloweka nguo zote kwenye maji akiwa hataki kwenda kwa mchungaji kanisani. Ndipo mimi nikachukua nguo zangu nikampatia mchungaji, wakaja mchungaji msaidizi, wakatufuata mpaka karibu na nyumbani, tukaondoka tukaenda huko kwa ajili ya maombi. Na alipofika huko akafanyiziwa maombi sana. Baada ya kufanyiziwa maombi sana, lakini walisema anasema mimi nikibadilika, mimi hapa nataka anabadilika. Alikuwa anajivuta ni kama nyoka vile jinsi anapojivuta, anazunguka mle, na ikaonekana kwamba basi afanyiziwe maombi tu, kitakachotokea na kitokee. Lakini yule binti akasema kwamba mimi naomba niwaeleze, niache tu, nitaondoka nilikotoka, kwa sababu mimi nitabadilika hapa, nitakuwa si mtu, alafu mtanirudisha kule nilipotoka, bora niondoke tu mimi mwenyewe. Kwa hiyo ile watu walifanya maombi kwa kila namna, maombi ya juhudi zote, lakini ikawa hali halisi inaonekana kwamba atakuwa chatu, na yeye kama akiwa chatu inabidi arudi kule alikotoka.
Basi baada ya maombi mchungaji akasema kwamba tuna maombi yakafanyika kwamba kuua chanzo chake kilichotokea kwanza, kwa sababu alikuwa akitumiwa nguvu kubwa sana wakati wa maombi. Basi baada pale ya maombi tulivyotoka kule kanisani kurudi nyumbani, yeye akaniambia kwamba mimi nikifika kanisani, nikikaribia karibu na kanisa lenye nguvu ya Mungu, shetani yangu yale vitu vyangu vinakaa juu ya mti, nikiingia kanisani wananiombea mimi, nikitoka vinanipitia, tunaondoka navyo. Kwa hiyo ni sawa sawa mnacheza mchezo tu ambao hauchezeki. Kwa mimi hapa akarudi akawa amekaa nyuma ya nyumba, akawa analia sana. Analia sana. Baadaye mimi nikamuuliza, vipi, maana muda huo sasa hadi kina mama wote baba wakiona namna gani kitu hawaelewi wananifuata, mtu muombe, muombeni kwa ajili ya hili, muombeni kwa ajili ya hili. Ile amani ya mwanzoni ikawepo, kwa sababu hasa wakawa wameona sasa imekuwa yule aliyokuwa wakimuona kwamba ni bora imekuwa ni tatizo. Ndipo yule binti akanieleza, akaniambia kwamba mama yangu anakufa, na chanzo cha mamangu kufa ni kule mchungaji ameomba, wameomba wamemuua mama yangu. Sasa mama yangu amekufa na mama yangu ndio aliyenituma mimi nije huku, ndio maana mama yangu anakufa. Sasa mimi akawa analia, hataki kula, hataki kufanya lolote. Akatoa direction akasema waulizeni huko, waambieni waende mtaa fulani, afu wakatafute huko mama yangu watampata tu, watapata habari zangu. Sasa siku hiyo kupigia simu mjomba, kupigia simu kwamba hebu nendeni mtaa fulani mkaulize, maana ndo anaelekeza kuhusiana na mama yake. Na kufika mtaa huo kweli, walivyofika wakaelezwa kwamba mzazi wake alikuwepo hapo, na siku hiyo hiyo ndo msiba ulikuwa umetokea. Kwa hiyo huku tukapata taarifa kwamba kuna msiba wa mama yake ambaye ameonekana kwamba alikuwa anaishi katika eneo hilo. Na hapo Mungu akawa amesaidia, amepatikana nauli ili kusudi asafirishwe huyo binti. Na yeye akawa anasema kwamba mimi hata ukinipeleka, mimi hata nikipandishwa kwenye treni, lakini ni sawa sawa na bure, mimi naweza kufika hata hapa bila nauli yoyote.
Jenga makanisa na Promover. Ndiyo, jenga makanisa na Promover. Baada ya kuwezesha ujenzi wa makanisa mbalimbali katika maeneo mbalimbali nchini Tanzania, sasa Promover TV wakishirikiana na wadau mbalimbali wenye wito kama huu wa kujenga makanisa wanakuja na kampeni hii. Hii ni kampeni maalum yenye lengo la kujenga makanisa zaidi ya 20 kwa mwaka. Tunawatafuta, tunawawezesha, na kwa neema ya Mungu tunajenga makanisa yao. Hii ni kampeni endelevu ambayo tayari imekwisha anza, inaendelea na itaendelea. Shiriki sasa katika jambo hili kubwa la kipekee la kimungu. Jinsi ya kushiriki: tuma sadaka yako kwenye M-pesa namba kujumlisha 255 762 841 734. Hiyo ni namba ya Tanzania, na M-Pesa Kenya Safaricom ni kujumlisha 254 113 844 735. Pia unaweza kutuma kupitia Equity Bank, akaunti namba 30051111819273. Lakini pia unaweza kutuma sadaka yako kupitia Western Union, MoneyGram, Ria, World Remit, Sendwave na njia nyingine nyingi. Namba zote za simu pamoja na bank, majina ya usajili ni Jacktan Arbogasti Msafiri. Tafadhali wasiliana nasi kwa namba tajwa hapo juu kupitia WhatsApp ili kupata maelekezo zaidi. Hakuna kikomo wala kiwango cha sadaka. Toa kadri ya uwezo wako. Na kwa maelezo zaidi kuhusu maendeleo ya kampeni hii, taarifa zote zitaendelea kutolewa kupitia Promover TV inayopatikana YouTube. Asante kwa kushiriki kampeni hii. Jenga makanisa na Promover.
Promover TV, a home of testimonies.
Mungu Na mimi tena kwa awamu nyingine. Ndipo nikafunga tena kwa awamu nyingine na kuomba. Na siku hiyo ikawa ni siku ya Jumapili ambayo ilikuwa ni siku ya tatu ya maombi yangu. Nikiwa nimefunga nipo kanisani. Mchungaji alikuwa akiongoza ibada na akiimbisha wimbo wa kuabudu. Pale mbele nikaanza kuona picha ambazo zilikuwa za ajabu, na yani picha ambazo nikaanza kuona ishara ya mikono na viumbe vya ajabu ajabu ambao niliwafananisha na wale nilikuwa nikiwaona awali kule kuzimu. Nikaanza kushangaa, kwani ni nini, mbona naona picha hizi na iko hivi. Pale pale mchungaji akaamuru, akasema mtoeni nje Regina, ana pepo la utambuzi, kuna vitu anaona. Basi wale watendakazi wakaja wakanikamata, wakasema twende nje, una pepo la utambuzi. Mchungaji akasema twende nje. Basi mimi nikasema kati ya mimi na yeye nani ana pepo la utambuzi? Ndipo wakaniambia twende nje, mchungaji amesema. Basi mimi nikawa nikikataa, mchungaji akasema unatakikana atoke nje akasali nje huko huko. Ndipo nikatoka nje, nikaabudu nje, nikiwa nasubiria pochi yangu ili kusudi niweze kurejea nyumbani. Nikiwa nipo nasubiri pochi yangu ili wamalize ibada niweze kurejea nyumbani. Ibada ilipokwisha nikatoka nikaelekea nyumbani. Na kesho yake wazee wa kanisa, wa vijana pamoja na wazee wa kanisa wakanifuata nyumbani. Wakasema kwamba kwa nini haufiki kanisani, kwa nini hauji kanisani tena? Maana hatuja kuona leo hii, jana umekuja kanisani. Nikasema mimi siwezi kuja kanisani kwa sababu mchungaji niliota usiku kwamba ananinyoshea kidole ananiambia asinione tena kanisani. Wakaniambia hamna, huyo ni shetani ana mtindo wa kujibadilisha sura, kwamba anajivika sura kama mtumishi wa Mungu na hapo anakudanganya ili kusudi akuondoe sehemu sahihi. Nikawaambia kwamba nataka niwaulize swali moja, alafu mkienda mkimuuliza mchungaji akinijibu hapo ndipo nitakuja. Nikawaambia kwamba mchungaji si yeye alitufundisha kwamba Mungu ana nguvu kuliko shetani? Wakasema ndio. Nikawaambia basi sasa imekuwaje pepo la utambuzi lina nguvu kuliko yeye hata aniambie nikaabudu nje? Sasa ina maana lingekuwa lina nguvu yeye Mungu ana nguvu si angeniombea mimi lilo pepo litoke? Na mimi sina pepo kwa sababu kuna vitu nilikuwa sivioni viko sawa sawa, nikaamua kuingia kwenye maombi. Basi nilivyowaambia vile wakaondoka na swali kwamba kweli mbona mchungaji kasema kuna vitu anaona. Sasa bora angesema atoke tu nje au akaombewe, lakini amesema kwamba kuna vitu anaona, atoke nje. Kile kikawa ni kitendawili kwao, na baadhi ya watu waliendelea kwa muda mfupi, hata pale akamuoa mwimbaji huyo maarufu na wale wazee wa kanisa kwa jinsi ile na tukio lile, baadaye wakaja wakaondoka pale kanisani. Ndipo mimi nikawa nimepata mahali pengine pa kuabudu, nikawa ninaendelea kuabudu kwa amani na kwa furaha. Na bado wakati huo nikiwa naumwa sana, yani yale magonjwa ambayo yalikuwa yakinisumbua, nashindwa kupumua, maana tulikuwa tumeambiwa kwamba inahitajika pesa kwa ajili ya kufanyiwa operation. Na mamangu na babangu walikuwa hawana pesa kwa kipindi hicho ya kusababisha nikafanyiwa operation. Kwa hiyo majirani walikuwa wakijua kwamba mimi nimeokoka na nilikuwa kwa kweli ninampenda Mungu na jitihada zote, kwa sababu nikawa natambua ni wapi nilipotoka na niweke mkazo kwa Mungu ili kusudi niweze kuendelea na nguvu ya Mungu. Walikuwa watoto wao wanaumwa, na kumbuka siku moja mtoto wa jirani mmoja aliumwa sana, alikuwa anaharisha sana na anachoka sana, dawa anatumia lakini bado akamleta, akaniambia kwamba naomba umuombee, nikamuombea na akapona pale pale. Na mwingine alikuwa na shida sana, anashindwa kupumua, alikuwa na matatizo yanamsumbua, walivyoambizana huyo mtoto, yani kamuombea mtoto tu kapona. Kwa watu kadhaa wakawa wanajipanga kwa ajili ya kuja kuwaombea. Nilipokuta nawaombea wao wanapona, alafu mimi bado naendelea kuumwa.
Ikawa najiuliza kwamba hili ni swali, ni kwa nini bado naendelea kuumwa, lakini na hakika kabisa kwamba Mungu yuko na mimi na ndio maana ninaombea watu alafu watu wanapona na nikiwa nipo katika wokovu. Basi nikawa na imani hiyo kwamba inawezekana Mungu ataniponya tu, ni majira yake bado. Siku hiyo tukawa tumeitwa kulikuwa na kongamano kanisani. Mtumishi alikuja akaanza kufundisha habari ya kumsifu Mungu. Alifundisha sana kuhusiana na kumsifu Mungu wa mbinguni, kwa sababu Mungu ndo ameumba mbingu na nchi, ameumba vyote, anaweza kuondoa uhai wa mwanadamu, ameumba wanyama na ndege, hata miti kaiumba, ambapo mwanadamu hawezi kusababisha, yani hawezi kusababisha mti ukaota, yani hawezi kuumba mti ukaota, yaani labda anaweza kuotesha tu mbegu ikaota mti sawa, lakini hawezi kusababisha yeye akaunda mti wa aina fulani ukatokea, ila Mungu anaweza. Basi alifundisha sana kuhusu habari ya kumsifu Mungu. Nikawa nimejifunza kwamba kumbe Mungu ni mkubwa, anaweza hata katika matatizo na katika magonjwa haya anaweza kufanya njia juu yangu. Haitakikani kunung'unika. Basi nikawa na imani sana nikitoka hapo nitaenda kumsifu Mungu sana. Nilienda kumsifu Mungu sana nyumbani nikiwa sijaomba ombi lolote, sikuangalia shida wala ugonjwa ulikuwa unanisumbua, nikawa namtukuza Mungu tu. Na baada ya muda kadhaa, baada ya siku chache nikiwa natoka nyumbani pale, maana tulikuwa tumepanga bado, nikiwa natoka nyumbani najiandaa niende kanisani, kuna bibi ambaye alikuwa ni mwenye nyumba wetu, alikuwepo ndani mwake. Sasa mimi nikiwa natoka chumbani kwetu nikaangalia hivi katikati ya mlango, nikaona kwa juu kuna kipande cha karatasi. Nikasema kwamba ngoja nikichukue hichi kipande cha karatasi nikiangalie. Nilivyokiangalia nikaona kimeandikwa kwa lugha ya Kiarabu. Basi nikasema kwamba hivi ngoja ni viombee nichome moto. Nikapata ufahamu, ngoja niangalie na chumbani kwetu kama vitakuwepo. Nikaingia chumbani kwetu nikaangalia, nikakuta tena nako vipo vipande vya karatasi. Nikachukua vile vipande vyote nikavikusanya, nikaenda kuviwasha moto. Nilivyoenda kuwasha moto huku nimefanya maombi, bibi yule akaanza kupiga kelele sana. Akaanza kupiga kelele akisema kwamba nimechoma majini yake. Basi mimi nikawa sijaelewa, anapiga kelele anasema kwamba nimechoma majini, nimechoma majini. Basi nikawa natafakari, nimechoma majini vipi? Mimi mbona au ndo nimechoma vile nilivyoombea vile karatasi nimewasha moto. Basi nikiwa niko natafakari ni nini, yule bibi akaweza kuwapigia simu watoto wake. Akawapigia simu watoto wake akawaambia njooneni kuna kikao cha dharura. Watoto wake siku hiyo wamechelewa kuja sana. Na muda huo yule bibi aliendelea kupiga kelele sana akizungumza kwamba huyu binti lazima atakufa tu kwa sababu mimi haiwezekani na nikachoma majini yangu. Akaitisha kikao na mama siku hiyo ya kwanza, baada ya kusikia kwamba anaambiwa mwanae atakufa, akaenda kukata arabii kituo cha polisi, akijua kabisa yeye bibi anasema kuhusiana na mimi nitakufa, kwamba nitakufa. Basi yule bibi kesho yake asubuhi watoto wake walivyokuja wakafika pale, akaitisha kikao akawaambia, nyie nimewaita kwenye kikao hiki kwa sababu mwanangu mkubwa mnamfahamu, huyu ndiye aliyeachiwa madaraka katika hii nyumba. Maana baba yenu alikwenda kumroga mtu mmoja alikuwa mlokole na akakutwa hapo na mtu mwenye upanga. Akakatwa miguu yake, akaumizwa, akaambiwa wewe utakufa kwa sababu umeenda kumuua mtumishi, kumloga mtumishi wangu. Basi baba yenu aliacha usia akasema katika nyumba hii asije kupangishwa mtu yoyote ambaye ni mlokole. Na nyumba hii ilitolewa kafara ya ng'ombe, alizikwa humo na kuna majini ambayo yaliwekwa katika nyumba hii. Lakini binti huyu Hatukujua kwamba ni mlokole, maana wazazi wake tuliwauliza ni walokole, wakasema hapana, kumbe mtoto wao ni mlokole. Sasa huyu mtoto amechoma majini na majini mengine amekimbia, na yale aliyokimbia yameahidi kumuua mwanangu, maana ndiye aliyeachiwa dhamana ya nyumba hii. Sasa kwa sababu hiyo mwanangu mimi ndiye namtegemea, maana alikuwa ni mwanajeshi amestaafu. Akasema nyinyi ndio kaka yenu mnayemtegemea na mimi namtegemea, ndio anayenisaidia. Sasa ikifa itakuwaje? Kwa hiyo hapa yeye wakati wanaongea, yeye na huyo mwanae walikuwa wanalia sana. Sasa baadhi yao watoto wake hawakuelewa kwa undani zaidi, wakaamua kuondoka na pale wakabaki wachache. Matokeo yaliyopatikana, wakaamua kwamba kuna ndugu yao ni kiongozi wa dini, wakamfuata na wakaenda kutafuta watu kadhaa ambao walioamini kwamba waje wasome albadili kwa ajili yangu ili mimi nife badala ya huyo mwanae kufa, kwa sababu yeye aliachiwa majukumu ya hiyo nyumba na majini yamekimbia, yanaahidi kumuua kwa sababu kakeuka maadili. Basi mimi niliyesababisha nife. Ndipo mimi nikawa nipo nasikiliza kile kikao nikiwa ndani chumbani. Nikawa nafahamu kumbe kosa langu ni hilo. Basi kwa sababu nilikuwa naumwa magonjwa na mambo yalikuwa mengi, na huku nikiendelea kumsifu Mungu kama somo lilivyokuwa likitufundisha, nikasema Mungu nisaidie, maana sioni hata cha kuomba kutokana na mambo yamekuwa yakinisonga. Ndipo nikaweka imani kwa Mungu, na ilipofika jioni walikuja watu wengi ambao walikuwa wamebeba kuku, wamebeba sanda, wamebeba nanasi, wakauliza kwamba anaitwa nani, wakasema anaitwa Regina. Wakaandika jina langu kwenye kipande kile cha sanda, wakiwa wameandika kwa damu ya yule kuku. Walichinja wakiwa wanaimba imba nyimbo zao, wakisoma hiyo albadili. Na yule bibi akamwambia mama yangu kwamba mwanao huyu atakufa, maana hii ni albadili. Sasa wewe haiwezekani mimi mwanangu akafa hivi hivi, na wewe ukicheza mchezo na wewe utakufa tu, kwa sababu mimi usinione hivi. Basi mama yangu alikuwa, yani ilikuwa ni tukio ambalo lilisababisha umati wa watu kajaa, na watu wengi wakawa wakichukua picha, wakichukua habari kutokana na bibi huyo alikuwa ameleta yani tukio katika mtaa kwamba akitangaza nitakufa. Ikafika jioni sana akiwa anatangaza kwamba nitakufa na kwamba sitaweza kuamka. Alfajiri sana na mapema akaja pale mlangoni kwetu akagonga hodi, maana nilikuwa nalala mimi na mdogo wangu. Akamwita kwa jina yule mdogo wangu, na mimi niliposikia hivyo nikafungua mlango. Nilipofungua nikamuona. Aliponiona akaniambia haujafa tu. Mimi nikawa nimenyamaza kimya. Akatoka pale akaenda nje. Alipoenda nje, mama yangu alikuwa nje kule, na kulikuwa na dada mmoja ambaye tulikuwa tunaabudu wote. Akamwambia mama, mama naomba mama Regina, naomba unisamee kwa sababu mimi usinione hivi ni mtu mkubwa sana, lakini nisamee kwa sababu nyumba hii ilitolewa kafara na mume wangu kisa cha kufa alienda kumroga mlokole, na alipopatwa huko na mabaya na katika kauli yake alisema kwamba asipangishwe mtu yoyote kwenye nyumba hii mlokole. Sasa mlipohamia nyie tuliwauliza kwamba ni walokole, mkakataa, kumbe binti yenu ni mlokole. Sasa tungejua bora mngemhamisha kuliko angekaa hapa, kwa sababu kachoma majini na mengine yamekimbia. Sasa haya yaliyokimbia yanataka kumuua mwanangu, na mimi kwa uchungu wa mwanangu, kwa sababu ndio ananisaidia, nikaona kwamba nifanye hivyo. Naomba unisamee sana, kwa sababu huyo mwanao shetani wake ni mkubwa. Yule dada tulikuwa tunaabudu naye akasema sio shetani, huyo ni Yesu. Basi yule bibi akasema yeye huyo huyo ni mkubwa. Ndipo mimi akanifuata mimi akaniambia, naomba mjukuu wangu unisamehe. Kwa kweli nimeamini kabisa Huyu Mungu anayekulinda ni mkubwa, na mimi kuanzia leo hii nitamfuata, kwa sababu mimi kweli ni mtu mkubwa, ni mshirikina, lakini sasa nimeona juhudi yangu yote imeshindikana. Basi kama anakulinda we namna hiyo, bora na mimi nimwamini. Ndipo hapo mimi nikamsamehe, kwa sababu yeye aliamini kabisa kwamba Mungu anaweza. Lakini pamoja na hilo na jinsi hiyo Mungu alivyonitetea, nilikuwa ndani nikiomba nikimsemesha Mungu kwamba Mungu nisaidie. Kilikuja kitabu ambacho kilikuwa kimeandikwa lugha ya Kiarabu, kikajifunua kurasa, afu nikasikia sauti ikiniambia itilia damu ya Yesu. Nikaitilia damu ya Yesu na ndipo matokeo yake yaliyoonekana hayo. Lakini wakati huo bado niko naumwa na nikawa nimekaza kwenye lile somo la kumsifu Mungu. Na siku kadhaa nikajikuta yale magonjwa ambayo yalikuwa yakinisumbua, kule kupumua, ile nyama ambayo ilikuwa imeota kwenye pua imeziba pua, mdomoni mwangu, kinywani mwangu kulikuwa kumevimba uvimbe, nikashangaa siuoni. Ikabidi nikamwambia mama, mbona sioni matatizo yote? Tukaenda hospitali kupima, magonjwa yote yalikuwa yakinisumbua hayapo, na nikajikuta nimepona pasipo kujua ni muda gani nimepona. Hapo nikaendelea na maisha na kumtukuza Mungu, na safari bado ikawa inaendelea ikiwa katika familia, huku uchumi ukawa unaenda vizuri kama kawaida. Baba yangu akiwa bado amepata kazi na anaendelea na kazi, mama akasema kwamba kutokana na kazi za na majukumu yamekuwa ni mengi, na nataka nimpate binti atakayenisaidia kazi za hapa nyumbani, hata za kubaki na mtoto na nyinginezo. Akamwambia mjomba, akapiga simu Tabora kwa mjomba wangu, akamwambia naomba nitafutie binti ambaye atanisaidia kwa ajili ya kubaki nyumbani hata na kazi za huku kwenye mgahawa wangu. Maana alikuwa na mgahawa mkubwa ambapo aliweza kuuza pesa nyingi sana kwa siku na kuingiza faida. Na maisha haya yalikuwa wakati huo yanaenda vizuri, hata yani tukawa tena tunajikuta tunakula vizuri, tunafanya vitu vizuri, mambo yanaenda. Ndipo mjomba akatafuta binti huko Tabora, akapiga simu akamwambia mama, nimempata binti ni huyu, wasiliane naye. Binti yule akatuambia nikija huko, alivyoongea na mama akamwambia nikija huko msinibadilishe dini. Basi mama akasema hakuna, hutabadilishwa dini. Akaja na siku ikafika, akatumiwa pesa ya nauli, akasafirishwa kwenye treni, akafika stesheni. Baba akaenda kumpokea Mnazi Mmoja. Alivyompokea sasa akashangaa anampokea binti ambaye hana begi, ana nguo tu za mwilini na ndala zake zote ni za mguu wa kulia. Akamuuliza, kwani imekuwaje, mbona una ndala zote za mguu wa kulia? Yule binti akasema kwenye treni kulikuwa na msongamano wa watu wengi, kwa hiyo nikakuta tumechanganyana ndara, nimevaa hizi. Alafu nguo zangu stesheni pale Tabora kuna wizi sana, wameiba nguo. Ni ndio maana sina nguo. Basi alipofika nyumbani baba akatueleza kwamba ameibiwa nguo na jinsi alivyoelezwa. Mimi nikachukua nguo zangu nikawa nimempatia ili avae. Lakini kwa siku hiyo ya kwanza nilishangaa baada ya kuona yani macho yake yalikuwa yani yanazunguka sana. Nikawa najiuliza mbona huyu macho yake yani ile gorori ya macho yani inazunguka kama pia. Nikawa najiuliza, lakini nikasema inawezekana ndivyo Mungu alivyomuumba, sikujaji sana kuhusiana na hilo. Basi siku zikaa zimepita siku mbili baada ya yeye kuwepo yule binti. Na siku ile ya tatu kuna baadhi ya nguo zangu nikawa sizioni. Sizioni ndani, nilikuwa nimeziweka tu pembeni pale tunapolala kitandani, nimeziweka, nikaanza sikuziona. Nikazitafuta sana ambazo zilikuwa ni nguo zangu ambazo hazikuwa rahisi sana kupotea. Nikatafuta sikuziona, nikadiriki hadi kutoa vitu vyote nje, kumwaga vitu vyote, sikuzipata.
Lakini tulivyolala, tulivyoamka asubuhi na mapema, naamka nakuta zipo mlangoni, katikati ya mlango. Ikanifanya nishangae, imekuwaje hizi nguo ziko hapa? Yule binti alivyoniona nashangaa zile nguo, akasema dada, vipi mbona unashangaa? Nikawa nimenyamaza kimya. Akasema usiogope, naomba tu unisamehe. Nikamwambia kwani umefanya nini? Akasema nisamehe kwa sababu nilichukua hizo nguo zako. Nikamwambia umechukua ukazipeleka wapi? Akasema hizo nguo bibi yangu alikuja akaondoka nazo hizo nguo, na tunashangaa zinatukimbia, tulipotaka tuzipeleke zinatukimbia. Nikamwambia mlitaka mpeleke wapi? Akasema kuna mahali nilitaka niende, lakini dada mimi naomba tu nisamehe. Nikamwambia sasa nikusamehe kwa nini? Akasema hivi, mimi usinione hivi, mimi si mwanadamu, mimi nina nafsi ya chatu, mimi nafsi yangu ni ya chatu. Nikashtuka sana. Akaniambia usiogope, mimi naomba tu nisamehe. Ikabidi nikajivika ujasiri, maana nikakumbuka kwenye masomo ambayo tulifundishwa kwamba inatakikana uwe jasiri. Nikajipa ujasiri, yani japokuwa moyoni naogopa, lakini najipa ujasiri. Nikamwambia una nafsi ya chatu? Akasema kwamba ndio, mimi mama yangu alikuwa hana mtoto. Mimi kwanza, mimi na Zinduna aliyoimbwa kwenye nyimbo kama Bahati Bukuku, mimi na yeye hatuna utofauti. Utofauti wangu mimi na yeye, alizaliwa na meno, mimi sikuzaliwa na meno. Nikamwambia kwa nini? Akasema mimi mama yangu alikuwa hana apate ujauzito miaka 6. Akaamua kwenda kwa mganga Sumbawanga, na huko akapewa dawa, akapewa nafsi ya chatu, akapewa roho, moyo wa jambazi, akapewa ngozi na ngozi ya jambazi, akapewa vitu vingi. Alafu akaambiwa kwamba aende akaoge njia panda, na pale njia panda upepo mkubwa utavuma, na ule upepo ukifika ndipo yeye mama atakuwa mjamzito, na mama atapata, akiwa mjamzito atazaa mtoto kwa muda wa miezi 6, na huyo mtoto ataongea ndani ya miezi 6. Ndipo nilipoweza kuzaliwa mimi, na nikaongea na miezi 6, na nilizaliwa mimi na miezi 6. Sasa akiwa anasema hivyo huku mimi natetemeka, yani najipa ujasiri. Akasema kichwa kinaniuma. Mimi nikachukua panado nikaziombea, nikampatia. Nilipompatia panado ni kama nimezua yani makubwa zaidi. Akaanza kupiga kelele na watu pale wakawa wanajaa, majirani, msaada watu kuja kumwombea, ukawa na watu wanakuja na wakaja kumwombea. Jinsi yani alivyokuwa mwanzoni alikuwa ni binti mdogo, lakini akawa amekuwa ni bonge sana. Yani kawa ni ana mwili mkubwa tofauti na awali alivyokuwa. Kwa hiyo baada ya maombi akawa amepoa, karudi katika hali yake. Mimi nikawa na tafakari jinsi ya kumwambia mama, kwa sababu wao walikuwa yani kwa habari ya Mungu walikuwa hawaamini sana sana. Zaidi baba ndo alikuwa na msimamo kidogo na Mungu. Nikawa na tafakari hawa niwaambie au nikawa nimebahatika kumweleza kiongozi tu kule nilikokuwa naabudu, akawa amesema nikazana kuingia kwenye maombi. Siku zilivyozidi kuenda, baada ya wiki moja, yani binti alikuwa na adabu sana kwa mama na baba, akiwaona anawapa pole, anawachangamkia vizuri, yani ana adabu, yeye ndo ana adabu. Na haswa mimi nikaanza kusemwa, wakati mwingine napigwa, kwa nini naenda kanisani? Binti anasema kwamba kanisani huko dada huyo itakuwa aende kanisani, anaongea vitu ambavyo vya uongo na mama anaviamini. Mama akawa ananipiga sana, yani ikawa hata kile ambacho nakihisi kwa yule binti nikawa siwezi kuzungumza kwa mama yangu, kwa sababu alikuwa akinipiga mno. Basi nikawa nazidi kutafakari kuhusiana na huyo binti ni haswa ni nini. Na siku hiyo akawa ameachiwa mtoto. Alipokuwa ameachiwa mtoto
Na kabla hujaenda kwa mtoto, huyo binti yeye anasema kwa nini hasa alichukua nguo zako? Yaani alikuwa na shida gani? Kwa nini alikuwa anazipeleka nguo zako kwa bibi?
Alikuwa anasema kwamba hizo nguo akichukua wanaenda kuzipeleka huko wanazifanyia ibada, na kama wakimfunga mtu asizae, hawezi kuzaa atakapokuwa na maisha yake, au kama asifanikiwa wanaenda kutumia hizo nguo, ndipo wanafanya kazi hiyo ya kufunga watu kutumia hizo nguo.
Na kwa hiyo walikuwa wanataka wakufunge wewe?
Kwa dhamira yake ndo alikuwa anasema kwamba alikuwa anataka azipeleke huko kwa ajili ya kuzifanyizia hiyo kazi, lakini zilikuta zinawakimbia.
Na kwa hiyo alikuwa hakufahamu kwa namna yoyote, lakini aliamua tu kuja kujaribu ama.
Yani huyo ni kwamba yeye alikuwa anifahamu, lakini hiyo yote ni kwa sababu ni moja ya adui jinsi gani anaweza kufanya mpango. Kama watu wengi sana wanapenda kuagiza wafanyakazi wa ndani mara nyingi sana, yani kama adui akitaka kupata anaweza akatumia njia hiyo, kwa sababu hawezi kuja kuwatumia watoto wako kirahisi rahisi, kivyepesi vyepesi. Anaweza akatumia wafanyakazi kwa sababu wewe hujamjua huyo mtu ni nani na ametoka wapi, kwa sababu jinsi inavyokuwa kuzimu wanaweka viongozi katika area fulani kwamba huyu atakuwa anasimama katika eneo hili na katika anga hili, na wanaangalia haswa kazi kubwa inayofanyika ni kwa ajili ya kuwapinga wale watumishi wa Mungu. Kwa kule huwa wanakaa kikao kwa ajili ya kuangalia ni nani anaenda vizuri na tuunde mbinu gani kwa ajili ya kumwangamiza au kuangamiza familia yao. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine ni mpango ambao ulikuwa umeupangwa wa adui kabisa kwa ajili ya maisha yangu. Japo maisha yangu na familia pia, lakini haswa alikuwa akiniandama mimi zaidi. Na ndiyo sababu ya kuniandama mimi ni moja ya connection ya shetani. Alitafuta namna ya kunipata tena, akaona jinsi gani anaweza kutumia namna nyingine jinsi ya kunipata au kuangamiza kabisa.
Sawa, tuendelee. Unasema akaachiwa mtoto.
Yeah. Akaachiwa mtoto, na alivyoachiwa mtoto, yani kuna akakuta anaongea maneno mabaya. Kuna mdogo wangu fulani alikuwa yeye anapenda michezo sana ya utani. Sasa siku hiyo akamwambia kwamba naomba usinichokoze siku ya Alhamisi na Ijumaa, maana mimi siku hiyo huwa ninanyonya watu damu. Na ile kauli ikamfanya mdogo wangu akamwambia mama, na mama akaanza kupata mawazo kidogo na huyo binti. Akaanza kutafakari, inakuwaje kuwaje, mbona anasema usimguse Alhamisi na Ijumaa ananyonya damu, sasa hii yuko namna gani? Basi siku moja mama akaniambia kwamba niende kule kwenye biashara yake alipokuwa anauza, niende nikasimamie watu walikuwa wanauza kule, wanipatie pesa. Binti yule kule alikuwa na sifa, yani anakula ile nyama za wateja, yani akiambiwa labda nikatie supu nyama zile, azikatekate vipande, anakula nyama zile, anaweza kabakisha vipande viwili, afu anamwambia mteja toa hela. Yule mteja akisema mimi sitoi hela kwa sababu wewe umekula, anamwambia basi kama hutoi hela tutaonana usiku. Sasa ikawa kwa mtaani ikawa ni tishio la wateja. Wakawa wanazungumza maneno mengi wakimwambia mama, huyu binti yako huyu usiku anatufuata, anatukaba, tunamuona kwenye ndoto hivi na hivi. Sasa na yale maneno yakawa na jinsi alivyokuwa amekuta amemwambia mdogo wangu, mama akaanza kuingiza mawazo, huyu binti inawezekana kuna shida. Lakini siku tukienda wote mimi na yeye, anaenda mama kwenye friji mle, labda inakuwa kuna soda zimebaki, mara kulikuwa kama ameweka vinywaji pale anauza vinakuwepo. Yani soda zipo ndani ya friji na friji limefungwa na kufuli, lakini yanakutwa machupa yako empty ndani ya friji. Hata kama chakula kilikuwemo mle, kunakutwa masufuria yako empty, hayana kitu. Akiulizwa, mama anafika nyumbani ananiuliza, kwani imekuwaje? Mbona chakula nilirudi asubuhi naangalia chakula hakuna, soda hamna, wewe ndo nilikupa funguo na wewe ndo umefunga. Mimi nikijitetea, mama mimi sijachukua. Ananipiga, anasema wewe ndo ulichukua. Sasa jinsi hiyo mambo yalizidi kuendelea mpaka nikawa naogopa mimi kwenda naye yule binti.
Kwani haukueleza Uhalisia wa yule binti kama alivyokuambia?
Kwa muda kadhaa sikueleza, lakini haswa baba siku moja alikuwa amelala, akasikia sauti zikicheka, yani zikicheka kwa mcheko ambao ulimshangaza. Yani sauti zikawa zinacheka ni kama zikicheka ha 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 ha. Sasa wakati wewe akasikia, akashtuka akatoka nje. Alipotoka nje anarudi ndani akasikia kishindo kikubwa sana kimevuma pale. Kesho yake asubuhi akatueleza kwamba hivi kwani kuna nini? Mbona sasa hivi nasikia mambo ya ajabu ajabu usiku? Ndipo akasema hebu tuwe tunafanya maombi usiku. Ndipo tukaanza kufanya maombi, lakini tukifanya maombi yule binti anakaa nje, muda mwingine hataki kuingia ndani. Hapo baba, mimi nikaona baba amekuwa ni mwepesi zaidi wa kuelewa, nikawa nimemueleza kuhusiana na huyo binti. Hapo mama alikuwa bado hajakaza sana kuamini, kwa sababu binti alikuwa na adabu sana na yeye, na anafanya vitu vingi ambavyo yeye alikuwa sisi yani anajitahidi kuonyesha juhudi kwa mama kuliko sisi na kuliko mimi. Afu mimi naonekana mbaya, napewa shutuma ambazo si zangu, napewa adhabu ambazo si zangu. Wakati mwingine anavunja vyombo, halafu anaenda kuchimbia sehemu fulani, akimwambia mama kwamba dada akavunja vyombo kaweka sehemu fulani, mama bila kufanya utafiti kwamba kweli kavunja, yeye anaagiza tu fimbo, ananipiga. Basi mimi nikaendelea kusema Mungu, naomba tu nitetee kwa kweli, kwa sababu mimi nimechoka na huyu binti na baba ameshafahamu. Basi idhihirike na mama aelewe kwamba huyu anayemwazia kwamba ni mwema aelewe kwamba si mwema. Kwa hiyo kwa matukio hayo yalizidi zaidi, hata binti huyo akawa mama akapata ufahamu kwamba huyu binti sasa ananitisha. Akawa ametafuta, kuna kanisa lilikuwa jirani, akawa ameomba kwamba amemwagiza mdogo wangu aondoke naye ili aende akaombewe, akawasindikiza wakaenda aende akaombewe huyo binti. Alipoenda kuombewa pale siku hiyo, ilikuwa ni mkutano wa wachungaji wako watano. Walifanya maombi, na baada ya kufanya maombi, kumbe katikati yao kulikuwa na mchungaji ambaye alikuwa hayuko sawa sawa na Mungu. Yani ana Mungu kidogo na mengineyo kidogo. Sasa yule binti kwa sababu yeye ana nguvu kubwa zaidi, alipoona hivyo akaenda kumng'ata mchungaji yule. Akamng'ata kile kipande cha nyama akakimeza, alivyo kitafuna akakimeza, na pale akawa amemng'ata kwenye mshipa wa damu, ananyonya damu. Ndipo walipoweza kumng'atua pale na kuanza kujihoji huyu binti ni binti wa namna gani. Mchungaji mwenyeji jioni tukiwa tupo nyumbani, tukasikia watu wamefika, wamebisha hodi, walivyokaribishwa wakaingia. Yule mchungaji akasema kwamba nimekuja kwa ajili ya binti huyu wa kwenu, maana alikuja mama mchungaji na wachungaji wengine. Leo kulikuwa na jambo 1 2 3, akatueleza kilichotokea kanisani, na hapo mchungaji akasema sasa naombeni mumpigie simu mama yake ili atoe ridhaa ya kwamba huyu binti aombewe au asiombewe, kwa sababu huyu binti akiombewa hatakuwa mwanadamu tena, atakuwa chatu. Sasa mama yake atoe ridhaa kwamba binti aombewe au asiombewe ili kusudi iwe huru. Basi ikaonekana kwamba apigiwe simu mjomba aliyetutafutia mama yake, aliyetutafutia binti huyo wa kazi, na akapigiwa simu. Mjomba alipopigiwa simu akasema kwamba yeye binti huyo alimuona anacheza na watoto wake pale nyumbani, kwa sababu bibi yake alikuwa amepanga pale jirani, na yeye alipata taarifa kwamba dada yake anatafuta mtu wa kazi. Kwa hiyo akamwambia kwamba kuna dadangu anatafuta mtu wa kazi Dar es Salaam, na hapo bibi yake akasema sawa aende. Ndipo binti huyo aliweza kuja, lakini kwa muda huo hakujua kwamba yuko wapi. Hakujua yuko wapi, maana pale mtaani waliondoka. Sasa kwa namna hiyo ikawa imeshindikana namna ya kumfanyia maombi, maana tunatafuta namna ili aweze kurejea nyumbani kwao. Na binti yule akaniambia mimi, akanieleza, akasema kwamba Wanasumbuka tu kumtafuta mama yangu, lakini mama yangu yupo na mama yangu mwenyewe si mtu wa kawaida. Kwa sababu mimi mama yangu aliniagiza nikafanye kazi Mwanza, eneo moja inaitwa Sengerema, na kuna mama mmoja, ilikuwa ni nyumba ya mama mchungaji. Nilikuwa nina dhamira ya kwenda kuua watoto wake, lakini yule mama mchungaji akawa amegundua anachotaka kukifanya, na alipogundua akawa anaomba sana, na mimi siku hiyo akawa anataka anisafirishe kuelekea Tabora. Tulipofika stendi ya mabasi, na mama yangu akaja pale pale akamwambia, mama yangu akanichukua mimi, tukaondoka, tukaruka, tukafika mpaka kwetu. Kwa hiyo mama yangu mwenyewe sio hata mtu wa kawaida. Kwa hiyo hapo anajihangaisha bure kumtafuta mama yangu. Anawaeleza maneno mazuri ambapo tukaonekana sisi hatuna. Basi aliweza kuzungumza hivyo baadaye, na akawa akiongea maneno ya ajabu kwamba mama yake yeye si mtu wa kawaida, na yeye mwenyewe mama yake kwanza ana uwezo wa kupigana na mwanaume yoyote na ana nguvu za ajabu, hapigwi na mwanaume yoyote. Na mimi nikawa namueleza kwamba sema basi mama yako yuko wapi? Akawa anasema siwezi kusema, nitakapotaka ndipo nitasema. Na mama huku na baba walikuwa wanajitafuta sasa nauli ili kumsafirisha. Hapo kikawa imezuka hali kubwa ambayo ilisababisha wateja wa kwenye mgahawa mama kupungua kwa kasi, na baba wakati wakaachishwa kazi ghafla. Kwa hiyo wateja wakawa wanaogopa yule binti kuja pale kula chakula, vyakula vikipikwa haviliwi, hela, wateja wakawa wamefungwa. Yaani hata kama akitafuta hela kwa ajili ya kumkopa mtu ili kusudi kumsafirisha binti, ilikuwa ni changamoto. Pesa kila mtu hana, kila mtu anasema kwamba nitakupatia, akitaka apatie pesa, yanatokea matatizo. Ilimradi yule binti akawa anasema mimi siondoki hapa, yani hamtapata hela, haitapatikana hela mpaka anachokitaka kifanyike. Na wakati mwingine tulikuwa tukilala, mimi naota ndoto kwamba yule binti anakuja na kisu. Like nikishtuka hivi kutoka kwenye ndoto na angalia kwa macho hii ya nyama, namuona yuko na kisu kweli mbele yangu. Na baba akafikia akasema muwe mnaficha visu, wakati mwingine akawa anakuja na vijiko. Ikafikia nikasema kwamba basi aachwe tu, visifichwe vitu vyovyote, kwa sababu haswa alikuwa ananifuata mimi, anichome mimi. Lakini Mungu alikuwa akinitetea pamoja na yeye alikuwemo humo, lakini pamoja na yote Mungu akawa ananitetea. Lakini mimi nikasema kwamba haiwezekani, nitatafuta kila namna ili kusudi aweze kuombewa huyu binti au ifanyike mwafaka wa hili swala, itakuwa ni hivi mpaka lini? Ndipo nikawasiliana na mchungaji mmoja yupo Kibaha, ni Kibamba. Siku hiyo wakapiga simu akasema kwamba atakuja tuje tumuombee, ambapo huyo mchungaji kama kwenye kitabu humo ni nimeorodhesha na ambaye ni shahidi wa mambo hayo kabisa, kwa sababu alijionea hali halisi kabisa ya huyo binti. Basi mimi nikaambia mchungaji, walipo nipigia simu mimi kwa asili, tukiwa tumeongea mimi na wao, yule binti huku nyumbani aliloweka nguo zote kwenye maji akiwa hataki kwenda kwa mchungaji kanisani. Ndipo mimi nikachukua nguo zangu nikampatia mchungaji, wakaja mchungaji msaidizi, wakatufuata mpaka karibu na nyumbani, tukaondoka tukaenda huko kwa ajili ya maombi. Na alipofika huko akafanyiziwa maombi sana. Baada ya kufanyiziwa maombi sana, lakini walisema anasema mimi nikibadilika, mimi hapa nataka anabadilika. Alikuwa anajivuta ni kama nyoka vile jinsi anapojivuta, anazunguka mle, na ikaonekana kwamba basi afanyiziwe maombi tu, kitakachotokea na kitokee. Lakini yule binti akasema kwamba mimi naomba niwaeleze, niache tu, nitaondoka nilikotoka, kwa sababu mimi nitabadilika hapa, nitakuwa si mtu, alafu mtanirudisha kule nilipotoka, bora niondoke tu mimi mwenyewe. Kwa hiyo Ile watu walifanya maombi kwa kila namna, maombi ya juhudi zote, lakini ikawa hali halisi inaonekana kwamba atakuwa chatu, na yeye kama akiwa chatu inabidi arudi kule alikotoka. Basi baada ya maombi, mchungaji akasema kwamba tuna maombi yakafanyika kwamba kuua chanzo chake kilichotokea kwanza, kwa sababu alikuwa akitumiwa nguvu kubwa sana wakati ule wa maombi. Basi baada pale ya maombi, tulivyotoka kule kanisani kurudi nyumbani, yeye akaniambia kwamba mimi nikifika kanisani, nikikaribia karibu na kanisa lenye nguvu ya Mungu, shetani yangu yale vitu vyangu vinakaa juu ya mti, nikiingia kanisani wananiombea mimi, nikitoka vinanipitia, tunaondoka navyo. Kwa hiyo ni sawa sawa mnacheza mchezo tu ambao hauchezeki. Kwa mimi hapa akarudi akawa amekaa nyuma ya nyumba, akawa analia sana. Analia sana. Baadaye mimi nikamuuliza, vipi, maana muda huo sasa hadi kina mama wote baba wakiona namna gani kitu hawaelewi wananifuata, mtu muombe, muombeni kwa ajili ya hili, muombeni kwa ajili ya hili. Ile amani ya mwanzoni ikawepo, kwa sababu hasa wakawa wameona sasa imekuwa yule aliyokuwa wakimuona kwamba ni bora imekuwa ni tatizo. Ndipo yule binti akanieleza, akaniambia kwamba mama yangu anakufa, na chanzo cha mamangu kufa ni kule mchungaji ameomba. Wameomba, wamemuua mama yangu. Sasa mama yangu amekufa na mama yangu ndio aliyenituma mimi nije huku, ndio maana mama yangu anakufa. Sasa mimi akawa analia, hataki kula, hataki kufanya lolote. Akatoa direction, akasema waulizeni huko, waambieni waende mtaa fulani, afu wakatafute huko mama yangu watampata tu, watapata habari zangu. Sasa siku hiyo kupigia simu mjomba, kupigia simu kwamba hebu nendeni mtaa fulani mkaulize, maana ndo anaelekeza kuhusiana na mama yake. Na kufika mtaa huo kweli, walivyofika wakaelezwa kwamba mzazi wake alikuwepo hapo, na siku hiyo hiyo ndo msiba ulikuwa umetokea. Kwa hiyo huku tukapata taarifa kwamba kuna msiba wa mama yake ambaye ameonekana kwamba alikuwa anaishi katika eneo hilo. Na hapo tukawa Mungu akawa amesaidia, amepatikana nauli ili kusudi asafirishwe huyo binti. Na yeye akawa anasema kwamba mimi hata ukinipeleka, mimi hata nikipandishwa kwenye treni, lakini ni sawa sawa na bure, mimi naweza kufika hata hapa bila nauli yoyote. Kwa hiyo binti huyo akawa wakati huo sasa akawa ameondoka na kuelekea huko Tabora, lakini katika kuelekea huko ni kwamba mazingira yenyewe alivyoondoka pale, baba alikuwa pamoja naye, walichanganyana, ni kama walipotezana, na taarifa tuliyopata ameonekana Tabora. Sasa ikawa inatushangaza kwamba alienda vipi, imekuwaje kwaje, lakini pamoja na hayo tukawa tumeondokana na hilo na mengine mengi ambayo yalikuta yameendelea. Haswa ni mambo mengi sana ambayo yapo hapo na nimeyaeleza, mengine kwa ufupi, mengine zaidi, lakini pamoja na hayo, kwa sababu niliweza kufanya kipindi hii, ushuhuda huu mara moja muda kadhaa kwenye Radio Free, na nikaona matokeo makubwa ambapo watu wengi waliokoka na watumishi wengi, wachungaji wakawa wamepata watu ambao walichoma uganga wao, ambapo waliponisikia wakawa wamenipigia, nikawa nimewaconnect na wachungaji kutoka mikoa mbalimbali na wakawa wameokoka. Na kutokana na shuhuda hiyo ikanishawishi kwamba naweza nikaandika kitabu ambacho kikafanya kikafikia watu wengi zaidi ambao wamesikia na ambao hawajasikia wakapata kuelewa zaidi na zaidi, ili kwa ajili ya utukufu wa Mungu watu wazidi kutambua kwamba Mungu ni mkubwa kuliko shetani, na watambue kwamba wawe makini katika kuwaita wafanyakazi, kwamba wawe makini, kwa sababu wasipokuwa makini wanaweza kukaa na viumbe ambavyo hawakutarajia, na ikakuta kama si Mungu inakosti maisha yao na familia pia.
Hapo ndipo kutokana na yote na shuhuda za watu nikawa nimefanikisha kuandika kitabu hicho ambacho ni hiki kama mlivyoelezwa, na kitabu hicho kinayo mambo mengi, ambapo kuna mambo ambayo ni ya shuhuda, kitabu kinachoitwa Shetani Makanisani, ambapo kuna ushuhuda na ni kwa nini shetani makanisani, yote yapo ndani mwa kitabu hicho. Na pia ni kina sehemu tatu, ambapo sehemu ya kwanza ni hiyo shetani makanisani, na sehemu ya pili ni uchumi, ambapo kuna utengenezaji wa bidhaa mbalimbali za ujasiriamali ili kusudi mambo yawe sawa sawa, unaweza ukajifunza pia. Na kingine ni masomo ya namna ya kutembea na Mungu. Namna gani unaweza ukatembea na Mungu, kwamba kuna watu ambao wako katika falme za giza wanafanikiwa kwa kutoa sadaka zao kwa wasiojiweza, wahitaji, wanakuta wanafanikiwa na wanapiga hatua kubwa. Lakini katika upande wa Mungu watu wengi wanajisahau kutoa labda fungu la 10, wanaona kama ni halina maana. Lakini hata huko katika falme za giza wanatambua kwamba 10% ina maana. Kwa hiyo hayo yote kwa sababu ni wale wote ambao wameusikia ushuhuda huu wamekutana na Mungu na haswa mahali popote. Na yupo mchungaji ambapo nimemuorodhesha kwenye kitabu hicho, yeye ilikuwa ni sababu kubwa sana. Alinitafuta, alikuwa hajatarajia kufanya kitu kikubwa, akakuta akafanya kitu kikubwa baada ya mimi kwenda kanisani kwake. Nilipofika kanisani kwake, nikawa ninaelezea kuhusiana na ushuhuda huu, jinsi kuzimu inavyofanya kazi na jinsi nilivyofanya kazi. Kukawa kuna watu ambao walikuwa ni washirika wa kuzimu, alafu wakiwa wanaimba sifa mle mle. Kwa hiyo ikawa wanalipuka mapepo pale na kuanza kutaja hata ubini wangu kwamba kwa nini umekuja kusema siri zetu, na kumbe walikuwa wamejiandaa kabisa na kisu pale, kisu wakaja wana kisu ili kusudi kunichoma, kisu kikadondoka pale, na mchungaji ndo alikuwa ameniita kwa mara ya kwanza. Ilimshangaza sana, na jinsi hiyo ikamfanya yeye awe na mzigo wa kufanya kitu kwa ajili yangu, na baada ya kufanya kitu na Mungu akamtokea kwa kiwango kikubwa. Kwa hiyo jinsi hiyo kwamba ushuhuda huu umeendelea kugusa watu, na ndiyo sababu kubwa ikanifanya niandike kitabu hiki ambacho kina mambo mengi. Na si hivyo, katika huduma ninaimba namtumikia Mungu kwa njia ya uimbaji, na pia hata kufundisha pia, kama hayo masomo ambayo ninayofundisha nafundisha pia, na zaidi na ni mjasiriamali wa bidhaa mbalimbali ambazo nazitengeneza ambazo zimeorodheshwa katika kitabu hicho, pamoja na mwandishi pia wa habari. Lakini zaidi ya yote ni kufikisha habari ya Mungu, na nimeweza kufungua chaneli yangu ambayo inaitwa Ebeneza TV, ambapo nimeanza ni kwa udogo tu, nimeanza hivi karibuni, bado sijafanikisha kuwa na vifaa, lakini naamini Mungu atanifanikisha ili kusudi nizidi kufikishia watu, kwa sababu lengo langu kubwa kama jinsi watu ambavyo wanaokoka na wengine wapo ni wanakuwa wamama wenye wazee wa kanisa, kwa kupitia ushuhuda huu najua kabisa Mungu ndio lengo kubwa alilolifanya nipitie mapito yote hayo ili ulimwengu uweze kuelewa. Amen.
Amen, amen.
Amen.
Amina. Bila shaka mtazamaji pamoja na msikilizaji umesikia kwa undani kabisa kuhusu ushuhuda huo mkubwa kabisa kutoka kwake Regina Florence akitueleza mapito yake na mambo kadha wa kadha, pia na vitu vingi ambavyo tulikuwa hatuvifahamu. Sasa tumefahamu shetani makanisani na maana yake amemaanisha nini. Tumesikia kwa undani. Ubarikiwe sana kwa kufuatilia. Hii ni Promover TV na unaupata ushuhuda huu tulifanikiwa kurekodi ikiwa ni mwezi wa 7 mwaka 2023, na popote pale ambapo unasikiliza, wakati wowote ambao unasikiliza, ubarikiwe sana Usisahau kuendelea kusambaza ushuhuda huu kwa wengine. Nikukumbushe tu kwamba ushuhuda huu pia unapatikana kwenye kitabu ambacho amefanikiwa kuja nacho wakati tunarekodi ushuhuda huu. Ni kitabu ambacho huku mwisho pia ameeleza masomo mbalimbali. Ukiachilia mbali ushuhuda, kuna masomo mbalimbali ya jinsi ya kutembea na Mungu kwa njia ya utoaji, kwa njia ya nadhiri, sadaka wasiojiweza na vitu vingine vingi. Huku ameweka na mistari mingi. Pengine kwenye ushuhuda hapo unaweza ukasikiliza, hujaona hajagusia sana vifungu vya Biblia na mistari, lakini kwenye ushuhuda huu kuna vifungu vingi sana ambavyo ameviweka kama mwongozo wa ushuhuda pamoja na jinsi ambavyo inakupasa kufanya iwapo utasikiliza ushuhuda huu. Kwa yako mambo mengi sana ambayo ameyazungumzia humu, dhambi, uasi, vitu gani vingi sana amevizungumzia, lakini hali kadhalika pia kuna masuala ya kama ambavyo alieleza awali kwamba ni mjasiriamali pia. Yeye ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, ni mjasiriamali, lakini pia ni mwanahabari, mwandishi wa habari. Atatuambia vizuri hapo yuko chombo gani ama anaandika vipi habari. Lakini zaidi ya yote pia huku kwenye kitabu ametoa na mbinu za ujasiriamali hapa, kwa mfano kutengeneza sabuni na vitu vingine vingi, hatua za kutengeneza dawa za kuua wadudu na vitu vingine vingi. Kwa hiyo ni kitabu kidogo, lakini kina vitu vingi sana ambavyo vina faida kwa mwili wa Kristo pamoja na maisha ya nje kabisa. Kwa hiyo tumefurahi kuwa naye na tumefurahi kusikia ushuhuda wake kwa undani zaidi. Sawa, turejee kwake hapa maswali machache hivi wakati tukiwa tunahitimisha ushuhuda huu. Ubarikiwe sana kwanza kwa ushuhuda wako.
Amina, amina sana.
Hongera sana. Kwa hiyo una vitabu vingapi ambavyo umeviandika mpaka sasa?
Kitabu hii ni toleo la kwanza, lakini ninazo nakala nyingi ambazo zipo kwa njia ya hard copy na kwa soft copy pia zipo, ambavyo inaweza ikawa ni njia rahisi ya kumfikishia popote alipo.
Hiki kitabu kinapatikana vipi? Unakisambaza wewe mwenyewe, kuna wasambazaji, na kina gharama, unakiuza ama unakitoa bure? Hebu tueleze.
Amina. Kitabu hiki kinapatikana, bado sijakipeleka kwenye sehemu kwa ajili ya kusambaza, lakini nimefanya uzinduzi tu baada ya kuwekwa wakfu ili kiendelee, ni hapa tarehe 21 mwezi uliopita. Kwa hiyo mchakato bado wa kusambaza sijasambaza na bado sijapata direction nzima ina kitafikiaje fikiaje watu, lakini haswa ninafanya mwenyewe tu kwamba anayehitaji anawasiliana na mimi na kinamfikia kwa njia ya soft copy na hard copy pia kinamfikia.
Bei yake, gharama?
Na kwa njia ya hard copy, yani kama kilivyo, kinauzwa shilingi 10,000, lakini kwa soft copy ni shilingi 5,000.
Okay. Basi sawa, kwa wale ambao mnahitaji kupata kitabu hiki utaweza kuwasiliana naye mtumishi wa Mungu hapa na ataweza kukutumia popote pale ulipo ili uweze kukipata. Naamini utajifunza na utasikia mengi zaidi, au utasoma mengine ambayo hajayasema hapa pengine, lakini yako humu kwenye kitabu. Utabarikiwa sana. Nikirejea hapa nyuma kwenye ushuhuda wako, kuna sehemu ulieleza jambo la kwamba wakati unakuja hapa Dar es Salaam kulikuwa na mashindano yaliitwa mashindano na redio fulani kwa ajili ya masuala ya kuimba taarabu, vitu kama hivyo. Hatima yake ilikuwa nini lile shindano, na wewe ulishiriki mwisho wa siku?
Lile shindano hatima yake, yani mimi nilikataa kwa sababu nilijua kabisa sitamtumikia Mungu wa mbinguni wala si kusudi la Mungu, kwa sababu mwanzo wa yote ni Mungu alisema na mimi, alafu ikaja kopi ambayo ni shetani na yeye akanichagua, kwamba nikajua kabisa Mungu aliumba mbingu na nchi ndiye Mungu na ndiye kusudi lake mimi niwepo na nimtumikie kama Yona. Yani kile kitabu cha Yona kikanipa ufunguzi kabisa kwamba Mungu ndiye kila kitu. Ndio maana ule jinsi inavyosema neno la Mungu ni taa na mwangaza wa njia zetu. Hakika yani hilo ndio lilonifanya nikatambua kwamba Mungu, na nikatambua kwamba huku kuimba Huko ni kumtumikia shetani, kwa sababu kwanza kinachofanyika huimbi, humtukuzi Mungu, ni zaidi ya yote, ili wimbo wako uwe mzuri, uchonganishe wenzako, ndio utakuwa sawa sawa. Lakini sisemi kwamba wote wako kuzimu, lakini haswa wale wanaotaka mafanikio ndio wanaenda huko.
Okay. Kwa hiyo uliachana nalo lile shindano.
Yeah, lile niliachana nalo ndio.
Unatamani sasa watu wapate ujumbe gani mkubwa kupitia ushuhuda wako, hasa mapito yako, masuala ya kwenda kuzimu na kutunga nyimbo na vitu kama hivyo? Watu wabaki na ujumbe gani kama funzo?
Yaani ujumbe ambao natamani ubaki kwao ni kutambua kwamba Mungu hashindwi, Mungu anaweza. Kwamba katika kila jambo, hata kama ni gumu, hata kama ni magonjwa, yeye anaweza kuponya kama alivyoniponya mimi bila dawa. Madaktari walipopanga nifanyiwe operation, lakini yeye Mungu akafanya operation. Kwamba yeye Mungu hashindwi kuokoa mtu wa aina yoyote, hata awe amesongwa na shetani kiasi gani, Mungu anamuokoa tu. Na mpango wa Mungu utabaki kuwa mpango wa Mungu hata kama shetani akipinga, ila lengo moja, usimame na Mungu, utembee naye. Utatembea kwa namna gani? Zipo kanuni ambazo unaweza ukatembea na Mungu na Mungu akawa akasikiliza maombi yako, akatembea na wewe na akakutumia pia. Na nje na hapo utajikuta unatembea na shetani pasipo kujua. Kwa hiyo watu haswa wafahamu kwamba Mungu hashindwi, na mbali na kufahamu hilo watoke huko kwenye nguvu za giza waje upande wa Mungu, kwa sababu Mungu ndiye kila kitu na ndiye msaada. Na waache kutamani mafanikio ambayo haya, yani hawajui haya mafanikio kwamba yana gharama gani. Unatamani ufanikiwe tu, pengine ndo unaingia katika falme za giza huko, unaua ndugu zako, unaua jamii ya watu wasiokuwa na hatia. Mungu haimpendezi na hakika utakuwa kabisa na laana ya Mungu. Kwa hiyo ni bora usubiri Mungu mwenyewe akufanikishe mwenyewe kwa namna yake, kwa sababu yeye Mungu ndio kila kitu. Hawezi kushindwa kumwambia mtu afanye kitu kwa ajili yako, hawezi kushindwa kuinua mawe huko kwa ajili yako. Lakini unapojipambania we zaidi, utakuta unaingia tena kwenye shida ambazo unatafuta namna ya kutoka na ukashindwa.
Sawa sawa. Na lengo la kuandika kitabu hapa, mtu atambue kuwa Mungu hashindwi kumwokoa mtu katika mikono ya shetani, lakini pia ukasema lengo lingine, mtu kutembea na Mungu. Kwa haraka haraka umeeleza kwa undani zaidi hapa mtu anavyoweza kutembea na Mungu. Wakati tukimaliza kabisa hapa, ni namna gani mtu anaweza akatembea na Mungu?
Namna ambayo mtu anaweza akatembea na Mungu ni kwa kufuata maneno yake yanayosema, kufuata neno la Mungu. Kama Mungu anasema usifanye, usiibe na usiibe, hakika kama ameagiza kutoa basi utoe, kwa sababu leo hii wako watu hawajiwezi, wanahitaji msaada, na japo unaweza ukafanya yote, lakini pale siku moja Mungu atakwambia nilikuwa naumwa, haukuja kuniona. Nilikuwa na njaa hukunipa chakula, nilikuwa na kuja kunisaidia. Sasa hapo watu wengi walokole au Wakristo wengi huwa wanasahau hapo sehemu hiyo kubwa, kwamba wanafikiri kuomba tu ndo kutembea na Mungu, kumbe hata kutembea na Mungu kupo kwa namna nyingine, kuwawezesha wasioweza. Hao unapowagusa vile hufanyi kwa ajili ya mtu, bali unafanya kwa ajili ya Mungu. Kwa hiyo kwamba wakumbuke kufanya kwa mtu yoyote ambaye anayohitaji, kwamba hawamgusi mtu bali wanamgusa Mungu. Na kutembea na Mungu ni kufuata neno la Mungu. Kwa ukilifuata neno la Mungu tu utatembea na Mungu na utajikuta unaacha uovu, unaacha yote, unashika maagizo ya Mungu, utapenda ibada, utapenda kila kitu ambacho kipo sawa sawa na Mungu. Na nje na hapo unajikuta unatembea na shetani, na shetani na yeye atatembea na wewe.
Pale mwanzo ulitueleza kwamba wale wanaoenda kuzimu kwa ajili ya kuweza kupata mafanikio na kushiriki vitu kama hivyo, Wanaambiwa watoe sadaka kwa watu wasiojiweza, yaani wanatoa damu, lakini mwisho wa siku mafanikio yao wanaambiwa wapeleke msaada kwa makundi ya watu wasiojiweza.
Ndio.
Hiyo imekuwa tofauti kidogo, maana wengi wanafahamu kwamba hawa watu pengine ambao wanatumia nguvu za giza, mwisho wa siku wanafanya matendo ambayo sio, na hata masharti yao yanakuwa ni mengi ya ovyo ovyo kwa ajili ya utukufu wa shetani. Iweje sasa waelezwe kuwasaidia watu badala ya kuweza kuwadhuru watu?
Amen. Kwa sababu kitu ambacho kiko upande wa Mungu, shetani huwa anafanya kopi, anaangalia. Kwa yani huku ili kwa njia yote ubarikiwe. Hakuna namna nyingine ya kubarikiwa zaidi ya kutoa. Kwa hiyo iwe ni kwa shetani, hakuna hata mganga au mmoja ambaye ukaenda tu kwake tu alafu usitoe sadaka hata yoyote, lazima utoe. Sasa kuna siri ya kutoa, ndio maana haijalishi umetoa kwa nani, lakini umetoa. Ndio maana hata na shetani anaiweka hiyo, haijalishi umetoa kwa nani, lakini umetoa, kwamba shida kwa sharti moja umetoa kwa ajili ya kusaidia wasiojiweza. Yeye hilo hajali kwamba wasiojiweza iwe wawaje, lakini umeshatoa, umetimiza agizo lake. Kwa hiyo ili kubarikiwa nako upande wa Mungu ni lazima utoe, kwa sababu hata kwa shetani lazima utoe na huku ni lazima utoe.
Okay. Sawa sawa. Na umeeleza pia ni mwanahabari. Hebu tueleze hapa, uligusia channel yako ya YouTube ambayo umeianzisha. Inaitwaje kwanza hiyo channel?
Hiyo channel inaitwa Ebeneza RTV.
Ebeneza RTV.
RTV TV.
Okay, ipo kwenye YouTube.
Yeah.
Sawa. Wanahabari unajitegemea, wewe umeajiriwa ama unafanyaje hiyo kazi?
Sijaajiliwa permanent, ila ni nafanya, bado sijapata.
Aha. Sawa. Na ujasiriamali huu vipi? Unafanyaje hii? Una darasa unafundisha watu ama uliamua tu kutoa hii elimu humu we baada ya kupata na wewe hiyo elimu? Ikoje kwenye swala hili la ujasiriamali?
Kwenye ujasiriamali hapo mimi huwa kwenye kitu chochote haswa cha kufanikisha jambo, usishikilie mambo mengi. Yaani shikilia kwamba ndio maana unaweza kukuta masomo yako mengi, lakini unatakikana utafute moja na ulishikilia hilo hilo moja. Kwa hiyo haswa kwa mimi, kama unaweza mawili, yaweze mawili. Mimi huwa nafanya utengenezaji wa sabuni za magadi. Ya sabuni za magadi hizo kuwa kwamba kama mtu anahitaji za jumla na za rejareja, kwa kuna sehemu ambapo zipo ipo zinauzwa hapo kama ofisi, lakini kwa jumla na rejareja pia zinapatikana kutokana na oda ya watu.
Swala la uimbaji vipi? Uligusia pia kwamba we ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Uko na nyimbo ngapi ama album ngapi mpaka sasa na zinapatikana wapi?
Na moja mwezi huu uliopita, na ipo katika mfumo wa audio, na nyimbo zipo kwenye channel hiyo ambayo ni Ebeneza RTV, ambapo nitatoa namba kama anataka kuzipata nitamtumia linki atazikuta huko YouTube.
Album inaitwaje?
Albamu inaitwa Naiona Nuru. Naiona Nuru, lakini upo wimbo mmoja ambao ulikuta ndo wenyewe haukuwa albamu, lakini watu wengi ndo walikuwa wana upenda tofauti na vile ambavyo huu wa kwanza, japo kila mtu anaona vile aonavyo, lakini unajulikana kwa jina la Hello Tulia Ndani ya Yesu.
Sawa sawa. Uzinduzi uliofanya ilikuwa ni tarehe 21 ulisema mwezi wa 6. Ulifanyia wapi huo uzinduzi?
Uzinduzi nilifanyia Chanika, sehemu moja panaitwa Kwangwale, kanisa la EAGT Marango ya Baraka Christian Center, ambapo kwa mchungaji Jackson Mwangekele, ambapo hapo awali nilikuwa kwa Askofu Stanley Mapamba, ndiye baba yangu, baada ya kutoka huko na kanilea kwa muda mrefu mpaka nikaweza kuondoka hapo kutokana na majukumu mengine, lakini Pia na yeye kwa sababu kule kuna watu ambao waliokoka kupitia mimi, bado connection ya Mungu ipo, tunaendelea kazi ya Mungu. Nipo hapo kwa mchungaji Jackson.
Na ndio naabudu sasa.
Yeah, ndio nipo hapo naabudu.
Ya, tueleze sasa jinsi watu wanaweza wakakufikia, iwe ni katika mitandao ya kijamii, umeshataja YouTube channel hapo, kama una group za WhatsApp, Facebook, Telegram, whatever hapo, jinsi gani watu wanakupata pia pamoja na mawasiliano yako.
Okay, sawa. Mawasiliano iko namba hapo. Nina albamu moja ambapo nayo pia nimeweza kuizindua tarehe. Namba yangu ya kwanza kabisa ni 0767228602, 0767228602. Na namba nyingine ambayo inapatikana WhatsApp ni 06 23 80 71 79, 06 23 80 71 79.
Irudie.
Na ingine ya Airtel ni 0788 37 05 34, 0788 37
Sawa, na kufikia hapo tunakuwa tumefika tamati ya ushuhuda katika siku ya leo, mtazamaji na msikilizaji popote pale ulipo. Kumbuka tulikuwa na ushuhuda kutoka kwake binti anaitwa Regina Florence, ametueleza mengi na mapito yake, pia na kitabu hiki ambacho kimejaza ushuhuda wake na mambo mengine mengi ambayo tumeweza kuyasikia na yale hatujayasikia. Nikushukuru kwa muda wako, asante sana kwa kufuatilia. Asante pia kwa wewe ambaye unasambaza ushuhuda huu. Ushuhuda huu unaosambaza, sambaza linki kwa ajili ya kuwafikia watu wengine wengi, na wote tutabarikiwa kwa pamoja kwa kufanya hivyo. Nikukumbushe pia kama wewe una ushuhuda, una simulizi, mkasa ama una jambo la injili ungependa kutushirikisha Promover TV, unakaribishwa sana kututafuta katika mawasiliano yetu ambayo ni kujumlisha 255 784 074 462 au kujumlisha 255 766 294335. Hizo ndo namba zetu ambazo pia zinapatikana WhatsApp. Wasiliana nasi kwa lolote. Pia unahitaji pia kusapoti kipindi hiki cha ushuhuda kwa sadaka, unakaribishwa pia kutumia nambari hizo, na Mungu atakubariki sana sana. Jina langu mimi ni Jacktan Msafiri ambaye ni mwalimu katika darasa siku ya leo, lakini yule ambaye yuko nyuma ya kamera ni Eric Audax. Asante sana, na patie mtumishi wa Mungu afunge kwa maombi hapa, kwa sababu tulifungua kwa maombi, atafunga kwa maombi wakati tukiwa tunahitimisha kipindi katika siku ya leo. Uwe na siku njema.
05 34. Tuombe. Bwana Yesu, asante kwa ajili ya majira haya na wakati wa mfalme amani. Asante kwa ajili ya mtazamaji na msikilizaji ambaye amekuwa akitutazama na kutusikia. Mungu uliye hai, ninakuomba ukamguse, ukamhudumie kila mmoja mmoja, ambapo alikuwa akisikia haya asitoke bure, bali akakutane na wewe huko aliko, akakutane na mguso wako na ukaseme naye popote alipo, maana wewe ni Mungu usiyeshindwa. Tunakikabidhi mikononi mwako kipindi hiki na vingine vinavyoendelea. Mungu katamalaki na kuonekana katikati yao waendeshaji wote wa vipindi. Asante Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.
Amen.
Jenga makanisa na Promover. Ndiyo, jenga makanisa na Promover. Baada ya kuwezesha ujenzi wa makanisa mbalimbali katika maeneo mbalimbali nchini Tanzania, sasa Promover TV wakishirikiana na wadau mbalimbali wenye wito kama huu wa kujenga makanisa wanakuja na kampeni hii. Hii ni kampeni maalum yenye lengo la kujenga makanisa zaidi ya 20 kwa mwaka. Tunawatafuta, tunawawezesha, na kwa neema ya Mungu tunajenga makanisa yao. Hii ni kampeni endelevu ambayo tayari imekwisha anza, inaendelea na itaendelea. Shiriki sasa katika jambo hili kubwa la kipekee la kimungu. Jinsi ya kushiriki: tuma sadaka yako kwenye M-Pesa namba kujumlisha 255 762 841 734. Hiyo ni namba ya Tanzania, na M-Pesa Kenya Safaricom ni kujumlisha 254 113 844 735. Pia unaweza kutuma kupitia Equity Bank, akaunti namba 3005111819273. Lakini pia unaweza kutuma sadaka yako kupitia Western Union, MoneyGram, Ria, World Remit, Sendwave na njia nyingine nyingi. Namba zote za simu pamoja na bank, majina ya usajili ni Jacktan Arbogasti Msafiri. Tafadhali wasiliana nasi kwa namba tajwa hapo juu kupitia WhatsApp ili kupata maelekezo zaidi. Hakuna kikomo wala kiwango cha sadaka. Toa kadri ya uwezo wako. Na kwa maelezo zaidi kuhusu maendeleo ya kampeni hii, taarifa zote zitaendelea kutolewa kupitia Promover TV inayopatikana YouTube. Asante kwa kushiriki kampeni hii. Jenga makanisa na Promover.
Promover TV, a home of testimonies.